Wakizungumza na Mahaasin TV, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Olboloti wilayani Chemba mkoani Dodoma wanasema shughuli za kimaendeleo zimesimama kufuatia mvua hizo, huku wengi wao wakikosa makazi ya kuishi. Hali hiyo imesukuma serikali ya wilaya ya Chemba kuweka kambi kusaidia familia zilizoathirika kwa kuwapa chakula, huku jitihada za kuwatafutia maeneo mengine zikiendelea.
Nina miaka 50 hapa, lakini maji kama haya hajawahi kutokea. Muhimu wa viongozi kufika ili waweze kuangalia watatoa msaada gani kwa wananchi. Kwa hali ilivyo inaonyesha itakuwa hali hatari.
Abdalla Suti ni mwenyekiti wa kijiji cha Olboloti wilayani Chemba, anaeleza jitihada za serikali katika kuwasaidia wananchi hao.
Zaidi ya nyumba 700 zipo ndani ya maji. Tunawahamisha watu, tunawapeleka kwenye shule ya msingi Mjijo chini. Kusema kweli, swala la chakula, mkurugenzi wa wilaya alileta gunia 20 za unga, alileta gunia 5 za maharage na lita 100 za mafuta ya kula. Mpaka sasa takwimu za jana inaonyesha watu 2750 walikuwa wameathirika mpaka kwa takwimu ya jana saa 8 mchana.
Akiwa katika eneo hilo, diwani wa kata ya Olboloti anaonyesha ukubwa wa tatizo hilo kama anavyoeleza.
Kwa majina mimi naitwa Hamisi Hussein Msakati, ni diwani wa kata hii, lakini kwa hali ambayo imejitokeza, kwa kweli hawa watu vyovyote itakavyokuwa lazima tu wahame. Watu wahame kwa lazima, kwa sababu kama ni hiari, miaka iliyopita tumewahi kuambia na tukakaa nao na tukakubaliana wahame. Sasa kimsingi lazima wahame.
Huku kuna mafuriko sana, mwenye kidani mkuu Rais, huku kuna mafuriko mingi sana mpaka hivi niliokaa hapa mimi kwa kweli nimeisha kuzingirwa na maji sana, la kwenda sina. Naomba kuja muje mniokoe hapa kama mzee. Leo hivi nataka msaada ya aina yote kuja kunigomboa, nipo kwenye maji.
Maana mimi mafuriko yamenikuta mpaka sasa hivi hapa nilipo sina sehemu ya kuishi na nyumba yangu imeisha anguka. Chakula kimechukuliwa gunia 2 za mahindi. Nyumba tuna watoto hata shule hawaendi.
Mafuriko haya yalianza tarehe siku za nyuma, sikumbuki tarehe, lakini katika watu 797 mimi nilikuwa ni first kuhama. Watu wakanichukulia kwamba huyu kwa nini anahama, lakini mimi nishagundua tangia nimezaliwa sijawahi kuona maji kama haya. Lakini kwa sababu haya maji na mimi yametishia amani, nilipohamia nimehamia nyumba jirani hiyo.
Ndio.
Mpaka sasa hivi sijui pa kuelekea na serikali sijaiona imetia mkono mpaka dakika hii. Mpaka sasa hivi nimekumbwa na maji. Yaani niko kisiwani. Hivi ninavyoongea niko kisiwani. Ndio kama jinsi unavyoona maji, watu wanatoka ndani kuna maji. Atume serikali yake au jeshi lake lije kutusaidia. Zidi. Haya maji yanazidi. Haijawahi kutokea.
Mvua hizi zinaendelea kunyesha hivi sasa zimekata mawasiliano ya barabara kati ya wilaya ya Chemba, Kondoa, Kiteto ya Manyara, hali inayoleta usumbufu mkubwa kwa wasafiri wakati wakitoka eneo moja kwenda jingine. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Chemba, Dodoma.